Bingwa mtetezi wa mbio za mita 1500 kwenye michezo ya Olimpiki Faith Kipyegon na bingwa wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji Sofiane Bakalli kutoka Morocco ni miongoni mwa wanariadha waliokubuhu au ambao wamethibitishwa kuwa watashiriki kwenye makala ya pili ya mashindano ya mbio za Kip Keino za dunia zitakazoandaliwa ugani Kasarani tarehe 18 mwezi ujao. Takriban wanariadha 60 wamejisajili kushiriki kwenye mashindano hayo kufikia sasa.
I think we're seeing a
Mipango ya maandalizi ya raundi ya 12 na ya mwisho ya mashindano ya riadha ya Kip Keino duniani yamekamilika. Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano hayo kwa mara ya pili, ambapo takriban mashabiki 20,000 wanatarajiwa kuruhusiwa uwanjani. Hata hivyo, mashindano ya taifa yataandaliwa tarehe 17 mwezi huo huo kwa wanariadha ambao watakuwa wamealikwa.
We want to have full lines like the 5,000 meters, which is going to be discretionary, the 1500, 800 discretionary. So we need only the 800 meters, we need only 8, 1500 we need 12, 5,000 we need 15 per event. So those are the areas that we are looking into because it's an international event, we have to go by their standards. You that Faith Chepngetich is going to run the 1500. That is the big one that we are going to have. She has already confirmed to be running there. We have also Hellen Obiri, who is also going to run, and many others. Also the Olympians who are there. 1500 meters will be, we have Emmanuel Korir, who is going to be there.
Mashindano ya Kip Keino yatatumiwa kuwapa nafasi wanariadha kufuzu kwa mashindano ya dunia ya mwaka ujao yatakayoandaliwa jijini Oregon, Marekani. Frederick Muoki, Darubini Michezo.